Wameufukua mwili wa afisa wa polisi wa trafiki ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Nyahururu miaka miwili iliyopita ili kuchunguza kiini cha kifo chake. Ufukuzi huu unajiri baada ya misururu ya kesi zinazohusu kifo cha afisa huyo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Mkurugenzi katika idara ya kuchunguza mauaji Martin Nyanguto ameongoza zoezi hilo lililoendeshwa katika eneo la Kabati, wadi ya Gathanji, kaunti ya Nyandarua, huku mtaalamu mkuu wa upasuaji wa serikali Daktari Johansen Oduor akifanya uchunguzi wa mwili huo katika juhudi za kubaini kilichosababisha kifo cha afisa huyo aliyetambuliwa kama David Kigurumi Murai mwenye umri wa miaka 43.
So today we were here to do what is called exhumation. And exhumation is removing someone who has been buried before for purpose of a new examination. And this came as a result of some controversies which arose when this person died and an autopsy was done. So it was reported that this person had been murdered by strangulation.
Kulingana na Daktari Oduor, uchunguzi wa awali ulibaini kuwa kuna uwezekano afisa huyo alijitoa uhai kinyume na madai yake kuuawa.
There were some things which were missing in the report, which led to us doing this postmortem. We've just concluded the exhumation and a postmortem, which we did at the scene, and from our findings, it looked more of someone who had hanged himself rather than being murdered.
Daktari Oduor ameongeza kuwa ufukuzi huo ulifuatia utata kuhusu kifo cha afisa huyo na kubainisha kuwa uchunguzi zaidi utafanywa kutokana na sampuli zilizokusanywa.
The skills which are done and technique and were below par. Further to that, there were some examination which were supposed to be done on the neck, which had not been done to warrant the conclusion. So we did that and they found that the finding looked more of hanging than strangulation. What I'm saying is it was reported as strangulation, but we found that that was not the case and it's more of hanging.
Kwa mujibu wa familia, marehemu David Kigurumi alipatikana amefariki ndani ya nyumba yake huku ikionyesha wazi kuwa aliuawa.
Wakati kaka yangu aliaga na akafanyiwa upasuaji, ikapatikana ya kwamba kuna sehemu ambazo zilionyesha kana kwamba alikuwa amenyongwa, na wakati hiyo ripoti ilienda kule Nairobi, wale wapelelezi kutoka Nairobi wakaona ya kwamba kuna mambo yalikuwa yanaonekana kama ni fishe katika jambo hili, wakaona ni heri wafanye utafiti wa kina, waanze upya ili waweze kuendeleza kesi kortini, kwa sababu kesi hii tangu wakati huo bado haijawahi kung'oa nanga.
Hata hivyo, wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi na kesi mahakamani ambazo zilikuwa bado hazijafanyika miaka miwili ili haki ipatikane. Ndugu zake marehemu David, Samuel Gitimu na Kamau Murai wameashiria matumaini yao kuwa watapata haki na watakuwa na subira idara ya DCI ikichunguza suala hilo zaidi.
Tuna imani ya kwamba kupitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kazi itafanyika mwafaka na tuweze kupata haki yetu kama familia, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha haki.
Samia Dika, Look Up TV.